Tena mtazamaji mpendwa popote ulipo, shukran sana kuzidi fuatilia West TV Staftahi. Tunasonga mbele basi kwenye gumzo la siku, ikiwa ndio siku hii ya tarehe 12 mwezi Oktoba mwakani 2023, na tunafahamu fika kila mwaka tarehe hii ya tarehe 12 mwezi Oktoba huwa kunakuwa na maadhimisho, na ni maadhimisho ya siku ya macho duniani, ukipenda World Sight Day, na ndo siku ambayo tunaweza kuangazia tu mengi kuhusiana na afya ya macho. Tunajua bila macho, macho ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu na inatusaidia kuweza kuona, na ndio maana basi wakaweza kuweka siku hii iweze kuadhimishwa ili iweze kusaidia katika kuweza kutoa hamasa tu kuhusiana na ni jinsi vipi unaweza kuwa ukiweza kuangazia tu afya ya macho, na ndio maana nimeweza kuwa na fahari ya kuweza kumpata mgeni kwenye studio kuweza kuangazia masuala haya kwa kina zaidi. Naomba basi mwaliko wako mtazamaji, tuwe pamoja hadi tamati. Tufuatilie kwa karibu pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye X ukipenda Twitter @WestTV_Kenya, @Eric Lumbasi tu, kwenye Facebook West TV, nambari ya rafa 0705780844. Ukiwa na swali elekeza pale basi moja kwa moja nitakuwa nikiweza kuwasilisha kwake mgeni wangu. Basi karibu sana, nikupe fursa moja kwa moja basi uweze kujitambulisha kwa mtazamaji wetu na uweze kutueleza basi umuhimu tu wa siku hii ya leo.
Asante sana kaka Eric kwa kunipea nafasi ya siku ya leo. Ni siku ambayo ulimwengu mzima unasherekea uwezo wa kuona. Na mwanzo kwa majina ni naitwa Ekisa Ambuchi. Mimi ni mkaazi wa jimbo hili la Bungoma na fanya kazi katika hospitali yetu ya kaunti ya Webuye chini ya nahodha mchapakazi Daktari Kisaka katika ile unit yetu ya macho. Siku ya leo ni siku kubwa sana kwa sisi tunaofanya kazi na sekta ya macho. Maanake ni siku ambayo dunia nzima kutoka Amerika Kusini mpaka Australia, kutoka England mpaka Afrika Kusini, Russia, dunia mzima imekongomana ili kuweza kupea umma ama kueleza umma umuhimu wa uwezo wa kuona katika dunia. Ni jambo ambalo kwa kawaida limewekwa pembeni sana. Hatujaweza kuiweka umma ijue umuhimu wa macho ama umuhimu wa kuona. So ni siku moja ambayo sisi kama wafanyikazi wa afya wa macho tunapea kipaumbele ili kuweza kufahamisha umma umuhimu wa nini wa macho. Haswa ni siku ambayo inasherekea kila Alhamisi ya pili ya mwezi wa 10. Ndio siku yetu ambayo tunasherekea na kufahamisha ulimwengu mzima kuhusu umuhimu wa jicho ama macho. Naam.
Asante. Ukiweza kuangazia siku hii, mbona ikiweza kuwepo, na ukiangazia afya ya macho, tunaangazia wale ambao wanaugua macho ama yule ambaye pia ako sawa anastahili kuweza kusherehekea tu siku hii ya leo.
Naam, siku ya macho inasherekewa kwa sababu tunapojua sisi fika kwamba uwezo wa kuona unazingira maisha ya binadamu kuanzia anapozaliwa mpaka siku yake ya mwisho katika dunia. Mtoto anapozaliwa anatumia macho kumjua ule mtu wa kwanza anayekutana naye ambaye ni mamake. Ni hiyo macho inatumika kurejesta ile sura nzuri ya mamake anapomlea, anapomnyonyesha, anapokuwa. Uwezo wa kuona unamwezesha binadamu kutengamana na binadamu wengine.
ili kukua na ile hali ya development ambayo ni sawa. Pia uwezo wa kuona pia ni muhimu sana kwa binadamu wakati mtoto anapoenda shuleni. Bila uwezo wa kuona masomo hayatakuwepo. Mtoto atashindwa kusoma na pia hataweza kuwezesha maono yake ya kibinadamu. Mtu anapofika umri wa makamo, niseme umri wa teenage ule, unapokosa uwezo wa kuona itaathiri maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana inakuwa bora ya kwamba unapokuwa na vision inakupea ile self esteem. Unaweza kuinteract na watu, unaweza kujua ni nini kinaendelea kushoto kulia. Bila uwezo wa kuona, unaona maisha ya binadamu inabalika kwa upande ambao sio mzuri. Katika hali ya ukubwa, kuona unakupea wewe uwezo wa kujenga uchumi katika jamii. Manake unapokosa uwezo wa kuona, wale vigogo ambao wanapigania hali ya uchumi katika nchi yetu watashindwa, na hivyo nchi haitaweza kufikia malengo yake. Na unapoisha miaka yako yameenda kidogo, pia unahitaji macho pia, manake inakuwezesha kutangamana na wale jamii iliyoko pale nyumbani. So ni jambo la muhimu sana kuweza kufahamisha umma ya kwamba uwezo wa kuona una umuhimu mkubwa sana katika maisha ya binadamu, na hivyo ni lazima tuweze kusherekea katika hali kama hiyo. Asante.
Asante. Kuna changamoto bila shaka kuhusiana na magonjwa ambayo yanapata kuhusiana tu na macho, na kama ambayo unaweza umeweza kuangazia masuala haya kwa muda, labda uweze kutufahamisha tu ni nini ambayo unaweza kuchangia basi macho kuweza kupata magonjwa aina tofauti.
Naam, asante. Duniani mzima watu ambao wako na shida ya macho ni karibu watu milioni 2.2. Na kati ya hawa watu milioni 2.2 unapata milioni 1.1 wako na shida ya macho ama upofu wa macho ambao unaweza rekebishwa, unaweza tibiwa ama unaweza tolewa na mtu aweze kupata uwezo wa kuona tena. Hiyo tu inaonyesha ya kwamba sekta hii imeachiliwa kidogo kwa mbali. Unapoona duniani mzima watu milioni 1.1 wako na upofu, inamaanisha kwamba hatujajiweka katika ile hali nzuri ya kupigana na hii shida ya upofu kabisa. Na tunapoona hawa watu milioni 1.1, asilimia 90 wanapatikana katika nchi ambazo zinakuwa the middle level and low level countries. Tunajua fika ya kwamba Kenya ipo katika kiwango hiko. Na hivyo ndipo hata kaunti yetu ya Bungoma imewekezwa. So magonjwa ambayo yanatutatiza sana, ambayo yanachangia sana tatizo hili la kukosa uwezo wa kuona ni gonjwa la refractive error ama ulemavu wa nguvu ya macho, okay? Gonjwa lingine ni gonjwa la cataract. Kwa lugha ya Kiswahili tujaweza kupata
Tuwazi kweli.
nzuri, lakini ni shida ambayo inaleta upofu sana sana kwa wale walio na umri fulani kidogo. Shida nyingine ambayo imekuja kwa sababu ya lifestyle changes ni shida ya glaucoma, yani shida ya pressure ya macho ambayo inaharibu mshipa wa kupeleka ujumbe kwenye ubongo. Hivyo ndivyo, hayo ndiyo magonjwa matatu ambayo yanachangia sana kuonyesha hii namba ya upofu inakuwa sana katika eneo letu hili. Naam.
Na unasema kwa yote hayo ambayo matatu ambayo umeweza kutaja iko na solution. Nyinyi kama madaktari mnaweza tibu yote ama kuna yenye haiwezekani?
Naam. Swali zuri sana. Magonjwa haya matatu makubwa yana tiba. Na Kwa mfano tunapozungumzia swala la ulemavu wa nguvu ya macho, hili ni swala ambalo linapogunduliwa mapema liko na tiba yake ambapo mgonjwa anapewa miwani ya kurekebisha ile era ile ulemavu ambayo macho iko nayo, na hivyo basi mgonjwa anazidi kuendelea bila kuendelea kutumia macho zake bila tashwishi. Tunapoelewa ya kwamba shida kama ya ulemavu wa nguvu ya macho, tunapozungumzia mwanafunzi anapokuwa hataweza kuona mbali vizuri, manake ako na hiyo shida ya ulemavu wa nguvu ya macho, anaona karibu, kwa kimombo inaitwa myopia ama short sightedness, eh? Anapokosa kuona mbali na haoni kwenye ubao, mwalimu anapoandika hataweza kuelewa mwalimu anasema nini. Itabidi amwangalie mwenzake mwenye anaketi karibu naye, na anapofanya makosa huyu pia atafanya makosa because hana ile uhuru wa kujua ni nini mwalimu anazungumza. Vivyo hivyo pia atakosa ile self esteem ya kuweza kuchangia ama kujumuika na wenzake na mwalimu wakati wa kuuliza maswali ili aweze kuelewa sana. So jambo lingine ni ile gonjwa la glaucoma ambayo nilisema haswa inaletwa kwa sababu ya hali ya maisha ambayo tunaishi sasa. Takwimu zinaonyesha ya kwamba ugonjwa hili limeongezeka. Kitambo tulikuwa tunasema ni gonjwa la wale waliokomaa kidogo, lakini katika kliniki zetu tunaziona hizi shida za glaucoma ama pressure ya jicho ya macho ambayo ni gonjwa ambalo sio reversible. Yaani inamaanisha ya kwamba mahali ambapo tunaipata imefika ndio tunajaribu ku maintain vision katika hiyo hali, na tukipata kama imeenda mbali inakuwa ni changamoto sisi kuweza kufanya nini, ku restore vision katika ile hali yake ya kawaida. Jambo la msingi ni kwamba inafaa sisi kama binadamu tujukumike kwenda mapema katika hizi check up za macho. Manake tunapojijukumika na tupate huo ugonjwa katika hali ambayo haijaenda sana, kuna uwezo wa kui maintain pale ili jicho ama uwezo wa kuona usikuumize. So tabia ya binadamu ya kujijali ama kupenda macho yake, theme ya nini yao ni love your eyes, eh? Lazima upende macho yako, kitu ambacho unachokipenda unakidhamini sana. Sasa ni jambo la busara sisi kama binadamu tuwe na hiyo tabia ya kuangalia kwenda mara kwa mara ili kuangalia macho yetu. Gonjwa lingine ni gonjwa la cataract. Hilo ni gonjwa ambalo linaweza tibika, lakini linanyang'anya wengi sana uwezo wa kuona. So wale wote ambao wana upofu kwa sababu ya cataract, na signs za cataract ni kama kuona moshi moshi mara kwa mara, na inapoteza uwezo wa kuona. Unaweza fanya hima uje katika hospitali yetu ya Bungoma hapa ama Webuye kule, hapo tutakushughulikia na unaweza pata uwezo wa kuona tena. Asante.
Asante mtazamaji, tunafuatilia kwa karibu tu mazungumzo haya ni kuhusiana na siku hii ya kimataifa tu ya macho ambayo inaadhimishwa siku hii ya tarehe 12 mwezi ni Oktoba mwaka ni 2023. Na tukisonga mbele tu daktari, tuweze kuangazia yale tu matumizi mazuri tu ya macho. Ukipenda ni vipi kama binadamu unapoamka asubuhi, tunajua lazima unaweza kuosha macho yako, lakini what's the best way to take care of our eyes ili isiweze labda kuathirika?
Naam. Jambo ambalo tunaweza zingatia sana ni kuwa na ile tabia ama naweza sema ni tradition, utamaduni wa kupenda macho yetu. Kitu ambayo unachokipenda katika mwili wako hautakilegeza. Utakipea ile attention ambayo inahitaji. Unapopenda kitu na uko na hiyo affection nayo sana, utakuwa na culture ya mara kwa mara kwenda kuishughulikia. Kama binadamu yeyote, usipozingatia miaka yako, ni lazima mwaka mmoja utembelee Kliniki ya macho uangaliwe tu kama kuna shida yoyote ama hamna. Hiyo ni kitu ya kwanza inafaa tufanye. Kitu ya pili inafaa tufanye ni ya kwamba inafaa tuwache ile inaitwa self medication. Wakati umepata shida ya macho ama kitu kimeingia ndani ya macho, inafaa mara hiyo hiyo unaenda katika kliniki ya macho na unashughulikiwa na wataalamu. Manake jicho, tumeona wagonjwa wengi ambao wamejaribu kufanya self medication na imeharibu macho zao, wametufikia katika kiwango ambacho hatuwezi rekebisha tena. Pia kitu ambacho tunaweza kufanya kama binadamu binafsi ni kwamba tuwe wajumbe wa kueneza huu ujumbe wa kujipenda ama kupenda macho yetu. Unapoona mwenzako ameumia na anajaribu kufanya self medication ama anaenda kufanya ile inaitwa miti shamba. Wapo wengi wanakuja pale wameweka mambo ambayo yanaogofya kweli.
Naam.
Unakuwa advocate na unamwambia ya kwamba hiyo sio nzuri, nenda katika kliniki ya macho ushughulikiwe ili uweze ku restore hiyo vision yako. Naam.
Aha, asante. Kuna kuhusiana tu na ile hustle ya kila siku, najua pia kuna wale ambao wanafanya kazi katika maeneo sana sana wale wa kuchoma vyuma welding, na tunajua hao wanatumia pia macho yao kwa sana, na nimeweza kuona baadhi yao wakiweza kuathirika. Unaweza wapatia wasia upi kuhusiana na jinsi ya kulinda macho yao?
Swali nzuri. Theme ya mwaka huu ni kuwahamasisha wafanyao kazi kuhusu afya ya macho. Na tunaposema wafanyao kazi, inajumuisha watu wote ambao wanafanya kazi kuinua uchumi wa nchi yetu, wakiwemo wale wanao chomelea vyuma. Ni swali nzuri, manake mara kwa mara tunapata wagonjwa kama wamekuja na unapata vyuma vidogo vile vya kuchomelea vimefika kwenye jicho na vimekaa ndani ya jicho. Tunaweza kuwapea huduma. Ni vizuri ya kwamba ni jukumu la mwanzo wewe binafsi, pili ya mwajiri wako. Wewe inafaa uhakikishe ya kwamba hali yako ama sehemu ambayo wewe unafanyia kazi iko sawa katika macho yako. Kuna vile protective gears ambazo inafaa uvae unapofanya hiyo kazi. Lazima utumie mara kwa mara na jinsi inavyohitajika. Kwa upande wa mwajiri, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba wafuasi wako ama wafanyakazi wako hali yao ya macho ama usawa wao wa macho umewekwa sawa ili kuzuia injuries ambazo tungeweza kuziepuka. Na sio hiyo tu, hata wale wote ambao wanatumia haswa shida ya tarakilishi ni jambo ambalo limeanza kuleta tumbo joto kidogo, manake wengi wanapotumia kompyuta watumii protective spectacles. Naam? Na baada ya muda wanaanza kuwa na ile kitu inaitwa eye strain ama computer vision syndrome. Anapoangalia kompyuta yake baada ya dakika 5 anasikia kichwa kinauma, macho yanauma na hataki kukaa mbele ya hiyo kompyuta tena. Ni jambo la busara kwa wanao waajiri wafanyakazi wanaotumia kompyuta ku make sure ya kwamba wamewapea wafanyakazi wao protective spectacles ambazo zinaweza wasaidia kuzuia miale mikali ambayo inatokana na hii tarakilishi ili wafanye kazi yao kwa hali ambayo inaweza kuwa sawa. Naam.
Asante. Kuna mtazamaji hapa anasema siku zote nyinyi madaktari wao mnakuwa very expensive. Mtu akikuja tu hapo consultation peke yake ni pesa zingine nyingi sana, na wanasema sabta ndio inafanya wengi wao labda wanafanya hiyo self medication, ndio waweze kupata tu dawa ili wasiweze kugharamika sana ili kuweza kupata kufika pale katika hospitali. Labda ni swala ambalo mnaliangazia vipi?
Asante sana kwa swali hilo. Hali ya gharama ya matibabu ni jambo ambalo limechukuliwa kwa ukubwa sana na washikadau, ambapo Tunajaribu sana kuweza kuintegrate hali ya matibabu ya macho na UHC, Universal Health Coverage, ya kwamba tunapo integrate hii itapunguza makali ya uchumi katika ile hali ya kupata huduma ya macho. Lakini pia unapoangalia ile hali ya uchumi ya kupoteza jicho na ile hali ya uchumi ya kununua dawa pale na kutibiwa, unaona ya kwamba ni vema ungelivumilia uende hospitali upewe huduma sawa kuliko uende kwa duka la dawa uchukue dawa utumie na baadaye upoteze uwezo wa kuona. Naam. Tunapo weigh the risk and the benefit, tunaona ya kwamba ni vizuri fika ya kwamba upate huduma ambayo inayofaa.
Aha.
Asante.
Aha, kwa manufaa tu ya mtazamaji, kuhusiana na hali ya macho tu, macho ambayo yako sawa ni macho ambayo ni meupe. Naona kuna wale ambao wako na macho mekundu kabisa, na wanaona tu vizuri, hawatumii miwani, lakini kuna wale pia macho meupe lakini kidogo wanasema inawasumbua kidogo. Inafaa uweze kujua aje macho yako yako sawa, daktari?
Naam. Swali zuri kweli. Hali halisi ni kwamba wengi tumewaambia kwamba hauna uwezo wa kuona vizuri na wakashtuka. Na tunapowapea ile correction yenye wanahitaji, ndio wanasema kweli sikuwa ninaona. Na unaposema macho meupe na macho ya rangi, Mungu aliumba macho yawe ya kupendeza. Ni kwa sababu ya magonjwa unapata macho yanabalia kidogo, yanakuwa na rangi ya orange kidogo kando. Na hiyo ni mara kwa mara ni kwa sababu ya hali ya ugonjwa inaitwa conjunctivitis. Yani ni allergy ya macho, okay? Mara kwa mara unapokuwa na allergy ya macho na unazoea kusugua, inapoteza hiyo rangi yake ya kawaida ya nyeupe na inakuwa na hiyo rangi ambayo sio sawa. Huenda hiyo haitazuia uwezo, nguvu zako za kuona, lakini itakupea discomfort kidogo ambayo haitakuwezesha wewe kutumia macho yako vizuri. Sasa ni jambo la busara kabisa ambapo unapoona rangi yako ya macho inabadilika, tembea katika kliniki ya macho uangaliwe, wajue ni sababu gani, ni allergy gani hii inakusumbua jicho, kisha utapewa dawa na utaweka katika follow up ambayo itasaidia macho yako. Naam.
Is it too early to start wearing spectacles? Kuna wale wazazi ambao wana wasiwasi wanasema, mtoto wangu miaka 2, mwaka mmoja tu, miaka 5 ashapewa miwani. Is there a way mnaweza msaidia labda asiweze vaa miwani?
Naam. Kuna kasumba ambayo imetembea katika sisi kati yetu ambayo sio sawa na ni vizuri tuiweke bayana leo. Unapokuwa na ulemavu wa nguvu ya macho ni kitu ambacho maybe ni cha maumbile. Na unapoumbwa unaumbwa hivyo wakati unazaliwa, sio? Haimaanishi ya kwamba utahitaji miwani unapofika miaka 20. Kwa sababu uwezo unapozaliwa na ulemavu wa nguvu ya macho, huo ulemavu upo na wewe. Na ni jambo la busara kuipata mapema ili tuweze kuishughulikia na tuweze kupea uwezo wa kuona ambao ni sawa. Unaposema ya kwamba anaanza mapema, inamaanisha nini? Unazungumza kwa kutojua ya kwamba ulemavu huu niko nao au mtoto wako ako nao na nafaa ashughulikiwe mapema ili hata anapoanza kusoma anasoma na uwezo kamili wa kuona, kuliko anaposoma na kung'ang'ana hatafikia malengo yake ya masomo kwa sababu ya hiyo ulemavu wake. So sio sawa kusema ya kwamba kuna umri ama kuna age ambayo mtoto ama mtu anafaa atumie. Ni anapogunduliwa ako na hiyo shida, papo hapo anaanzishiwa miwani ambapo itamsaidia kuona vizuri, Kuinteract na mwalimu na wanafunzi wake hata anapokuwa. Naam.
Papo hapo tu kuna yule ambaye anauliza, kuna wale ambao wanaekewa zile lens ndani ya macho na wale wasiweze kupewa miwani. Is it safe?
Yes, hizo zinaitwa contact lenses.
Yes.
Hizo ni sawa, ni teknolojia ambayo imekuja, ambayo with preference ukipenda hivyo, kuna zile lens zinawekewa kwenye mboni yako ya jicho na utaona vizuri sawa na ule mwenye anatumia miwani. Lakini kidogo huwa zinakuwa na changamoto zake kwa sababu ya usafi, manake itachukuliwa kama foreign body kidogo. So mara kwa mara itabidi ukuwe unaitoa maybe usiku ukienda kulala, asubuhi ndio unaweka inakuwa safi, unairudisha ndani. So kuhakikisha kwamba usafi umewekwa kipaumbele katika zile lenses, huwa inakuwa changamoto, na mara huwa tunaona wanakuja na zile infection ambazo zinaletwa na hizo lenses. But kama unaweza jua kuitunza na usafi ikuwe sawa, pia inaweza kusaidia kurekebisha ulemavu wa nguvu ya macho.
Okay.
Naam.
Na kuna dada zetu ambao siku zote wanapenda upodozi podozi hivi, wanaongeza ongeza vipodozi pale kwenye jicho. Is it recommended? Labda inaweza affect pia tu vision yako in future.
Naam, muonekano ni jambo ambalo hatuwezi liweka nyuma kweli. Hasa katika akina dada wetu, kila mtu angependa aonekane awe sawa, wa kupendeza au kuvutia. Shida tu ambayo tunapatana nazo ni mara kwa mara unapata the foreign bodies, hizo vipodozi saa zingine zinatoka na zinaingia kwenye jicho, ama unapata mgonjwa wako na allergy fulani ya jicho. So wakati macho inakutana na hiyo foreign body ambayo amepaka, inaleta reaction mbaya sana. So ziko na uzuri wake na ubaya wake. Unapo wewe mwenyewe uone nikiwaka inaniumiza ama itaingia macho na ilete shida, you can avoid them na utumie njia nyingine ya kujifanya upendeze. Naam, asante.
Asante. Kuna swala nzima tu, nilipokuwa nakuwa mdogo hivi tulikuwa tunasikia story story tu kuhusiana na kuweza kubadili macho. Anasema jicho lako moja likiharibika, labda unaweza toa kwa kondoo na uweze kuweka kwa jicho lako, labda uweze kutuweka wazi tu pale kuhusiana na swala hilo nzima. Ni jicho ni kitu ambacho kinaweza tolewa kikuwe replaced ama?
Asante. Asante kwa swali hilo. Jicho ni organ na organ ni kitu ambacho iko na sehemu kadha wa kadha zimewekwa pamoja ili ziweze kufanya kazi fulani. Okay? Haiwezi kuwa ya kwamba inawezekana jicho lote kutolewa na kuwekewa la kondoo ama la kitu kingine. Haijawahi fanyika hivyo. Hizo ni story pia mimi nilikutana nazo na nilipopewa ujumbe nikawachana nao. Lakini kuna sehemu ya jicho ambayo inaweza tolewa yenye iko na shida na ibadilishiwe ili kwa ile tu hali ya kupata uwezo wa kuona kabisa. Mfano ni hiyo shida ya cataract ambayo ile mtoto wa jicho wa ndani ambayo imeleta upofu, kuna wenye huwa tunaitoa alafu tuna replace na artificial lens ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kuona vizuri. Na vivyo hivyo pia itakuwa vizuri pia kwa umma kujua ya kwamba kesho tutakuwa na screening ya macho katika hospitali yetu ya Bungoma, ambao wagonjwa wote wenye shida ya macho watafika pale ili kukuwa screened, kujua shida yako ni nini na kupewa mwelekeo ni wapi inafaa uende ili kupata huduma zaidi. Naam.
Aha, asante. Tuangazie wale ambao wameweza kuathirika basi. Kuna wale partially na kuna wale ambao ni vipofu zaidi. Na kuhusiana tu na umma tu, ni vipi ambavyo inafaa tuweze kuishi na wao? Najua wengi wao wanatumia ule miti kuweza kutembea pale kwenye uhamasisho tu, inafaa tuweze kuishi aje na wale ambao wameweza kuathirika?
Naam, asante swali hilo. Kwa upande wa wale ambao wako na visual impairment ambayo haiwezi rekebishika, ni kwamba kuna department katika sekta ya macho inaitwa low vision.
Inashughulikia wale ambao wamepoteza uwezo wa kuona kabisa. Wanapewa huo mkongojo, kwa kimombo tunaita white cane, ambayo unapoona mtu anatembea na white cane inamaanisha inafaa ujue kwamba huyu mtu ni kipofu, haoni vizuri. So umma inafaa ijue ya kwamba unapoona mtu anatembea na white cane, yeye ana upungufu wa kuona na ni jukumu letu kumsaidia. Kama ni dereva una slow kidogo apite, ama mtu anaweza msaidia kumvukisha ama kumsaidia kufanya mambo ambayo alipoteza alipopoteza uwezo wa kuona. Katika jamii ukosefu wa nguvu ya kuona unaleta changamoto kubwa kubwa sana. Ni jukumu letu kuwakubali wanaokuwa na shida kama hii, kuwaweka karibu, kuwaonyesha upendo ambao unahitaji. Manake wengi wakiachwa bila hiyo huenda wa develop shida ya depression, haswa ikiwa kama yeye ndio alikuwa breadwinner, inaweka katika hali ambayo sio nzuri kabisa. So kama jamii inafaa tuwaweke karibu, tuwaeleze wakubali ili wasisukume katika hiyo shida ya kuwa na depression. Naam.
Asante. Kuna swali kuhusiana tu na iwapo ugonjwa wa macho unaweza kuwa inherited. Is it hereditary? Inaweza kupitisha kwa kizazi kijacho.
Naam, kuna magonjwa ambayo yanaweza kupitia katika mzazi na mtoto katika hiyo lineage hivyo, na ndiposa kwa mfano ugonjwa kama wa pressure ya macho wa glaucoma. Huu ni ugonjwa haswa umeonyesha ya kwamba una hiyo tabia ya kufuatilia familia. Ndio maana ni vizuri sana wagonjwa wetu tunao screen na tupate wako na hiyo shida, huwa tunawafahamisha ya kwamba wale wote ambao wanafuatilia lineage yao waweze kuja katika ile screening ya mapema ili kuweza kujua kama ipo, na kama ipo tuweke kwa follow up mapema ili tuweze kuzuia upofu ambao unaweza zuiliwa. Lakini sio magonjwa yote, ni baadhi tu ya magonjwa ambayo yanafuatia katika jamii. Naam.
Aha, na kuna swala nzima tu la wazazi ambao wako na watoto ambao wako na hiyo changamoto, na kuna baadhi yao wanashindwa ni wapi watakuwa wakiweza kupeleka wanao. Juu kuna wanasema sasa ni upungufu na hawezi soma katika shule za kawaida na watoto wengine, basi wazazi kao na wapatia usia upi?
Na jambo lingine ambalo nilikuwa nimesahau kuelezea jinsi ya kushughulikia wagonjwa ambao wako na shida ya kutoona vizuri ni kwamba kuna mpango ambao serikali ya kaunti imeweka ya kuwaandikisha kama wale wanaoishi na ulemavu. Wanapopata kadi hiyo inawasaidia katika kupata misaada fulani fulani yenye inatolewa na serikali. Pia wale ambao wamepoteza uwezo, kuna shule ambazo zinashughulikia watoto ambao hawawezi kuona, wanatumia braille ili waweze kuweza kufikia malengo yao ya macho. So haitakuwa vyema kwa mzazi anayekuwa na mtoto kama yule na amekaa tu naye nyumbani. Ni vizuri aje katika kliniki zetu, hospitali zetu hizi mbili za ya Bungoma na ya Webuye, tutampea mwelekeo mwanzo wa kupata hiyo kadi, alafu pili ni wapi anaweza pata elimu ya watu wenye shida ya kuona vizuri. Naam.
Asante. Aha, kuna yule pia anauliza kuhusiana na kengeza. Kuna chongo na kengeza, anasema is it something that can be taken care of?
Naam, ni kweli hiyo ni gonjwa ambalo linaweza shughulikiwa haswa kabla ya miaka 5, kama kabla mtoto hajafikisha miaka 5 inaweza rekebishwa na pia kurestore vision, lakini unapofikisha miaka 5 hata tukiirekebisha, tukiunda, huenda kule jicho lishapoteza uwezo wa kuona vizuri. So ni vizuri tunapoona watoto ambao kuna shida ya makengeza waje katika hospitali mapema Tu assess tuone ni kengeza ya aina gani, kisha tutawapea mwelekeo ambao unaweza kuwa sawa ili kuzuia hiyo hali ya kupoteza uwezo wa kuona kwa sababu ya kuwa kengeza. Naam.
Umezungumzia daktari pia kuhusiana na lifestyle, na tumesikia mara si moja vyombo vya habari mtu akiweza kukunywa ama kubugia aina fulani vya pombe anajipata haezi kuona tena. Ni swala ambalo unalizungumziaje kuhusiana tu na lifestyle ma?
Ya, hatuwezi ficha maisha ya sasa yamekuwa rahisi na yameleta changamoto pia kwa ukubwa wake. Afya ya macho kama sehemu yote ya mwili inawekwa sawa na hali ya kuwa active katika hali ya mazoezi na pia kula na kunywa vyakula ambavyo ni bora. Swala la kubugia pombe na kupoteza uwezo wa kuona ni haswa inaletwa na ile hali ya kutumia pombe ambayo sio nzuri, ambayo inaenda na inaharibu mshipa wa kupeleka ujumbe kwenye ubongo, na huo mshipa ukishaharibika, information haiwezi pita, na hivyo ndivyo mtu anapoteza uwezo wa kuona. Hali halisi ni kwamba jaribu iwezavyo kuwa mtu wa kufanya mazoezi mara kwa mara kila siku. Inafaa tuache hii sedentary lifestyle, maisha ya kukaa kwenye kiti. Najua Mungu alipotuumba alituumba na miguu mirefu kushinda huku juu, na sababu alituumba hivyo ili tuweze kufanya mazoezi, na research imeonyesha kwamba wale wanaokuwa actively involved kwa mazoezi pia uwezo wao wa kuona hauharibiki kwa haraka.
Yes.
Pia vyakula, inasemekana ya kwamba yale madini ambayo yanaweza saidia sehemu ya nyuma ya macho, yani retina, vinapatikana sana kwa green leafy vegetables, zile mboga za kala, okay? Hizo ndio zinatoa zile virutubishi ambazo retina inaisaidia kuweza kuona vizuri. So ni kuweza kuelewa fika ya kwamba inafaa tule sana sana mboga na matunda, ikuwe 80% of our diet, tufanye mazoezi mara kwa mara, na pia tutembelee kliniki zetu, sio tu wakati unakuwa mgonjwa, hata wakati tu ungeona mimi mwaka huu sijaenda na mwaka unaisha, wacha nimtembelee daktari wa macho aniangalie. Magonjwa mengi sana ya macho hayana sababu ya kwenda, yanakuja tu. Na ni swala ambalo ningependa kuwaelezea wasikilizaji ya kwamba ama watazamaji, hakuna kitu kibaya kwamba wewe unaamuka asubuhi, wewe ni umri wa kadri tu na unakosa uwezo wa kuona. Inabadilisha maisha yako kwa hali kubwa sana, na ni kitu ambayo ingeku cost pesa kidogo tu ya check up, niangalie nione kana namna gani. So tukue na hii tabia ya kutembelea vituo vyetu vya macho kwa sababu ya check up, ili tuweze kujisaidia sisi wenyewe.
Umezungumzia na kuguzia swala la umri na tunapoishi basi tuweze tarajia tu tukifika umri fulani labda tutakuwa tukiweza kutumia miwani ama inategemea.
Naam, kuna shida, kuna aina ya ulemavu wa nguvu ya macho kwa kimombo inaitwa presbyopia. Hii inaletwa na umri. Kila binadamu anapofikisha umri wa miaka 38 kuendelea juu, wanapoteza uwezo wa kuona karibu. Na sasa unapofika hiyo umri unaona maandishi madogo yanakushinda. Lakini ulipokuwa mdogo katika shule ya chekechea ulikuwa unaweka hapa kitabu na unasoma. So unapofikisha kule kama lazima upeleke mbali ndio uone. Hiyo pia ni aina ya ulemavu wa nguvu ya macho ambayo hatuwezi itoroka. Hiyo inarekebishwa. Kuna miwani ambayo inaunda ya teknolojia ya kisasa ambayo inaweza kusaidia kuona hayo maandishi madogo ili uweze kuendelea na shughuli zako. Na pia umenikumbusha kitu ya kwamba lazima pia tuweke miundo misingi ya Kuweza kushughulikia shida ya macho katika kaunti yetu ya Bungoma. Tunashukuru sana ya kwamba hivi majuzi tulijengewa hospitali nzuri sana hapa karibu ya Bungoma ambayo inasaidia kutoa huduma ya macho. Lakini pia inafaa tuzingatie katika hali ya human resource ama wale watu ambao wanatoa huduma. Katika kaunti yetu ya Bungoma tuko na watu karibu 1.6 million. Na tunapoangalia macho ambayo inafaa tuishughulikie ni macho karibu 3.2 million.
Yes.
Katika hospitali yetu hii, kaunti yetu hii, tuko wahudumu wa afya wale wanao uwezo wa kutibu na kupasua haswa ni karibu wanne peke yao. Wengine ni wale wanaotusaidia, wale tunaoita ophthalmic nurses ambao wanatusaidia katika shughuli nzima tu ya kuofa hiyo kazi. Pia wale hawako wengi, wako karibu 6, 7, 8 hivi. Ni kazi ngumu sana ku make sure sisi tumeshughulikia afya ya watu wa Bungoma ama macho milioni 3.2 na hiyo health workforce ambayo ni kidogo sana. So ni jambo ambalo ningependa tu kuhimizisha washikadau ama wale wanaofanya uamuzi wazingatie sana kuwaajiri wafanyikazi wa sekta ya macho, ili wakati umma inakuja pale inatupata tupo na tunaweza washughulikia kwa wakati unaofaa bila kuumia ama bila kustrain. Asante.
Asante. Umezungumzia swala la miwani na tunajua siku hizi biashara pia zipo kwa sana. So inastahili mimi niweze kukuconsult ndo ninunue miwani yenye naweza vaa pale nje, ama nikiona labda ni dark kidogo itanisaidia wakati wa jua na nanunua yote, ama lazima nipate hiyo consultation kwanza?
Yeah.
Yes.
Ni jambo la busara ya kwamba ndiposa uvae miwani yoyote lazima uangaliwe mwanzo kujua kama uko na ulemavu wa nguvu ya macho ama hapana, na kama uko nao ni wa kiwango gani. Maanake unapopewa miwani unapewa miwani kulingana na ulemavu wako. Miwani yako haiwezi kuwa miwani yangu, sio? Na pia hata kama hauna, ni kwa sababu gani unapewa? Okay, kazi yako inahitaji kukaa mbele ya kompyuta sana. Naam, inafaa tukushughulikie ili kuzuia hii miale mbaya ambayo yanatoka kwenye kompyuta isikuharibu. Ni jambo la busara na ni lazima ya kwamba uangaliwe macho kwanza, ndipo upewe miwani ambayo ni sawa na wewe. Tumeona wengi wanatembea kwenye street na wanapewa, lakini baadaye inawaletea shida na tunakuja tunawarekebisha. Katika tu hali ya kujua ya kwamba umma inafaa ifahamishe, sio vizuri kujinunulia tu miwani hivyo. Lazima upime na uangaliwe ndio upewe miwani ambayo inalingana na nini, na nguvu yako ama ulemavu wako. Naam.
Asante. Tunapoelekea kutamatisha tu shughuli basi, kuhusiana na hii siku hii ya leo, labda kuna kitu ambacho mmepanga kuadhimisha katika kaunti hii ya Bungoma ama itakuwaje?
Naam, nilikuwa nimesema mwanzo kutakuwa na screening, yani kupimwa kesho katika hospitali yetu ya Bungoma pale, ambao tunatarajia umma ije kwa wingi tunaposherehekea siku ya leo, ya kwamba tutaenda kufanya hiyo screening ili tuweze kupata magonjwa yenye yapo, yenye tunaweza kuyashughulikia tutayashughulikia pale, yenye itatushinda pia tutawaelezea ni wapi ambapo wangeenda na wapate hiyo huduma. So wote ninawakaribisha kesho katika hospitali yetu ya macho ya Bungoma hapa, tutakuwa pale ili tuweze kusherehekea wote na kutoa huduma kwa umma.
Aha.
Naam.
Asante. Labda neno lako la mwisho tu kuhusiana na siku hii ya leo na kwa mtazamaji.
Naam, uwezo wa kuona ni sense ambayo among the five senses ambapo tulipewa na Mungu, ambayo iko dominant sana. Ni jukumu lako wewe mwenyewe kama binadamu ama mwananchi wa kaunti ya Bungoma kujukumika. Tunaposema love your eyes ama penda macho yako, Tunamaanisha kwamba wewe inafaa uyapende macho yako, na kile kitu ambacho unakipenda lazima ukidhamini. Huwezi kudhamini kitu ambacho tangu uzaliwe haujakanyaga katika kliniki ya macho kuangaliwa. Unakipenda kweli? Haukipendi. Tujukumike, tuamke kila mwaka. Miezi ni 12. Jaribu kutembelea kliniki ya macho iliyo karibu nao, uangaliwe, uambiwe kama kuna shida, kama hakuna tena miezi ingine 12 pita pale. Ikue ni culture, ikue ni tabia ya kujujulia hali yako. Pia ningependa tu kuwahimiza washikadau wanaoshughulikia swala zima la afya. Ni jambo la muhimu kuweka afya ya macho katika list ya kwanza, yani prioritization ya eye care as far as services is concerned. Sio vizuri kutuweka pembeni, manake tunapowekwa pembeni sio sisi tunawekwa kule, ni macho yetu yanawekwa kule. Na ni swala ambalo tunapolizungumzia kwa ukubwa tunaona effect yake. Manake unapokosa uwezo wa kuona, wewe kama daktari, wewe kama engineer, wewe kama member of parliament, itakuwa ni vigumu sana wewe kudischarge services zako kwa watu kama hauoni. So jambo kama hilo ni jambo linafaa tuweke kipaumbele ili tuwekewe staffs wa kutosha, tuwekewe miundo misingi ya kutosha ili tuweze kutoa afya kwa wananchi wa Bungoma vizuri. Asante.
Shukran sana mtaalam basi pale Kisambuchi, tukiweza kuangazia masuala hayo siku ya macho duniani, na akiweza kukupatia wasia huo uweze kuhakikisha unakuwa sawa ili uweze kuona. Asante sana. Nimekuwa Eric Lumbasi kwa niaba ya mwelekezi Kelvin Kibet, naweza kutakia siku njema.